Bwana asifiwe tena.
Amen.
Mi kwa majina yangu ni vile nilivyosema, naitwa Adonice Shigadi. Mimi ni Mtaita, pastor ni brother yangu. Bwana asifiwe. Tumetoka barabara moja Mombasa Road. Bwana asifiwe. Mnasemanga yeye si ni Mkamba, yeye si Mkamba wenyu. Bwana asifiwe. Huyu ni brother yangu. Bwana asifiwe. Na ni baba yangu wa kiroho. Bwana asifiwe. Mimi ushuhuda wangu ni kushukuru Mungu kwanza kwa sababu amenipea uzima na nimeona akiwa mwaminifu kwangu na akiwa mwema. Bwana asifiwe.
Amen.
Sunday tulipokuwa hapa nilikuwa na mawazo mengi sana ambapo nilikuwa nawaza nitatoa wapi school fees, nyumba nitalipa namna gani. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikawa na maswali na wakati baba anahubiri pale na mimi najiuliza kwani ananiona, amejua sina. Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema kama una utapata. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukitoka hapa utatoka na ile kitu ambayo unahitaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Nami nikachukua hatua ya imani nikasema ya kwamba nitakapofika kwangu nitapata. Bwana asifiwe.
Amen.
Ile nilikuwa naye nikatoa kwa madhabahu. Bwana asifiwe. Na hata ilikuwa kwa simu na nikatuma tu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nikasema hapa ni mahali ambapo tunapata vitu vingi. Bwana asifiwe. Ile yangu ni kidogo sana ambayo niko nayo, nikiona ni ya dhamana kwamba sitatoa ndio nitapoteza. Bwana asifiwe. Na nikatoa ile sadaka ambayo nilikuwa nayo na nikasema we Mungu unitangulie.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa sababu tumeambiwa tutapata, naomba nikapate. Bwana asifiwe. Kwa kweli nilipofika kwa nyumba nikakaa nakaa nikifikiria sasa kweli tumeambiwa tutapata, nitapata wapi?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nikapigia rafiki yangu simu nikamuuliza, akaniambia we mimi sina pesa. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikasema hapa ni kubaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini nikasema si kubaya kwa sababu tumeambiwa tutapokea. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Hatutahangaika kusomesha watoto, hatutahangaika kukula wala kuvaa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nikakaa nikakaa, ikafika kitu saa 2:30, saa 3. Bwana asifiwe. Nikakaa nikasema nitumie mzee message. Bwana asifiwe. Nikakuwa na ile ati ati, nikasema ah, lakini wacha. Nikamtext tu nikamwambia nitumie do food, sina food. Bwana asifiwe. Na yeye akakaa ni kama hataki, maana hakujibu. Bwana asifiwe. Nikasema hata usipotuma tutakula, maana tumeambiwa tutakosa. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikakaa nikakaa nikafikiria, kuna sako, niko kwa sako. Bwana asifiwe. Ile sako nilijaribu kuitisha pesa last week, wakasema huwezi pewa sababu kuna mwenye ulisainia na bado alipi ile loan. Bwana asifiwe. Nikasema haina shida, nikasema nimpigie ule mkubwa, nikamuongelesha na akawa akisema huwezi saidika kwa sahi madam. Bwana asifiwe. Lakini mi nikakaa kwa nyumba, nikakaa kwa nyumba, nikauliza huyu ananiambia siwezi saidika kwa nini? Pastor amesema tutasaidika. Bwana asifiwe. Tusikue na ile unasema ati ai kama amesema iwezi iwezi. Bwana asifiwe. Una give up.
Amen.
Mi siku give up, bado nikarudi tu kwa ile simu, kwa ile tu ile sako. Bwana asifiwe.
Amen.
Sikumpigia, lakini nikasema kufanya transaction na simu. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana nilikuwa ninaangalia limit, wananiambia uko na zero, maana walitoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini katika ile zero nilipata ile nilikuwa ninahitaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Mahali pale niliapply ile kwa simu na immediately vile nilituma ikaniletea pesa imewekwa kwa M-Pesa. Bwana asifiwe. Nikasema kuna Mungu, maana nilijaribu njia zangu kivyangu kuomba na nikakosa, lakini kupitia Mungu na ile imani nikapokea school fees. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilipata school fees na nikalipa nyumba na nikafanya ile ambayo nilikuwa nahitaji kufanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna Mungu ama hakuna Mungu? Kwa hivyo hata wewe leo, siku ya leo, uamini kuna Mungu. Hata kama wamekufungia njia, Mungu atafungua njia. Bwana asifiwe. Maana walisema sita manage.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kwa sababu kuna Mungu nilimanage na nitazidi kumanage. Hata wewe utazidi kumanage. Bwana asifiwe. Baba, asanti kwa maombi, asanti kwa kututia nguvu.
Amen.
Maana kama sio yeye kututia nguvu, ninge give up na ningekaa. Bwana asifiwe. Hata ule mtoto angeenda shule. Nimeona Mungu akiwa mwaminifu, na mubarikiwe sana na muamini Mungu anaweza.